Ati ile kuna time inafika umekaa tu the whole day doing nothing. Umechoma shada, umekunywa, uko unascroll tu TikTok. Kuanzia sasa hakuna vitu kama hizo tena. So daily lazima uchukue chances, mtu wangu, uamke asubuhi huku kwenye natoka, because if uki waste day moja hivi una feel kama ume waste mwaka mmoja for real, because hiyo day unakosa do, hata kando na do, yaani unahisi hujakuwa kwa hiyo God given purpose, bro. Sijui unajua wengine mnaweza niangalia mseme huyu jamaa anajisifu sana, kwani siku hizi anajisikiaje? Ni ukweli bro, ni ukweli for real, because uko na bills, uko na watu wanakuangalia, uko na goals zako pia. Unajua most important ni goals zako, bro. So you can't take a day off, bro. You have to take all the chances, mtu wangu. Hakuna vile ati unaweza kaa tu hivi ushinde ukicomplain. Si mnajua hatuwezi complain. Si mnajua bro, complain tuliachia kina Adam na Eve. Tuliachia hizo enzi. I'm working, bro. Niko karibu na mandege huko, very nice. Imagine ndege anakushinda. Ameamka asubuhi na nduru. Anaenda anazisaka. Hajui kitu atapata lakini ameamka tu na faith. Jogoo amewika asubuhi saa 9. Hajui atakula nini hiyo siku. Hajui kama atapata wishwa ama atapata mende. Hajui kitu atapata lakini ameamka. Alafu kuna sisi sasa tumelala bado mpaka saa 5. Alafu bado tushinde tukicomplain, oh government, oh hakuna majob. Kuna majob nini? Amka uende. Kwani lazima uajiriwe kwa ofisi, bro? Zii. Waweza amua tu ukate hii miti, uchonge kitu yenye unataka. Unaweza amua tu ufanye vitu mtu akiangalia hivi anasema ni vitu za ufala, lakini uko busy, bro. Uko busy. Sasa ukingoja mtu akuje kukusaidia utakufa. So no days off, bro. We taking chances daily. Daily, bro. Na huko kwenye niko jua ni kali, but I have to face it, man. Damn. You still have to work on yourself. You still have to know. Yani lazima ujifunze vitu mingi. Umechunguza story, yani unaenda chuo, by the way chuo inakusaidia leo. Chuo inakusaidia communication, maybe inakusaidia kufikiria a little bit different. But sasa ukitoka chuo una realize kuna vitu mingi sana sijafunzwa na chuo, inabidi sasa unajifunza mwenyewe. Ni vitu mingi, ni vile siwezi zitaja hapa, ni mingi sana. Lakini with time inaenda unajifunza pia. Alafu pia kuna hii kitu inaitwa stage. Kila yenyewe unaona watu walikuwa wanasema, hata si watu, ni wahenga. Sijui ni akina nani, wazee wa zamani walikuwa wanasema kila time, kila kitu iko na time yake. Hata God mwenyewe alisema kila kitu na time yake, bro. Na ni facts. Facts. Sasa ukijaribu vitu si time yake bro, utaumia. Unaona unapata tunateseka vibaya juu tuna include vitu haziko kwa hiyo space yetu, kwa hiyo level. So kila kitu na stage. Kila kitu na stage. Unatoka chuo una realize kuna stages zingine nafaa nijifunze mwenyewe, si kufunzwa na mwalimu. Unajua mwalimu anakufunza zile vitu ziko written already. Practical iko already, practical inafaa ifanywe hivi. Theory inafaa isomwe hivi kuanzia hapa na hapa. Mtihani inakuja ina cover hapa mpaka hapa. Lakini haijakufunza kuhusu kusurvive kwa hivyo hajakufunza unaweza kuja uishi kwa shrine. Bro, hajakufunza unaweza doze. Hajakupatia expectation ya kuwa unaweza doze chini ya mti kama hii na unyeshewe na kesho asubuhi uamke uende shughuli zako na kesho, yani the following day bado uje hapa juu uko homeless. Hajakufunza vitu kama hizo. Kuna uwezekano ukakuwa homeless kwa hii life. Unaweza kuwa umejipanga fiti lakini bado ukakuwa homeless. Sasa hiyo inakutaka ujifunze, yani unaweza poteza zote. Unanipata? Unaweza poteza kila kitu na uka gain confidence ya kugain tena hizo vitu zote. So inahitaji another different education. Tuambiane ukweli. Unanipata? So hizo vitu hatukufunzwa kwa daro. Sasa hizo utajua na not sleeping around. Unajua nikisema sleeping around namaanisha lakini mtafikiria vitu zenu. Acha niseme hiyo. Hiyo itakufundisha. Hiyo itakuja if you're working on yourself on a daily basis. Utagundua kumbe naweza lose, naweza win. Pale ukiwa daro daily, hujui kama unaweza win ama unaweza lose. Tuambiane ukweli juu hata ukifeli hiyo mtihani, okay, inaweza kuwa inakufundisha juu unafeli mtihani leo, kesho na, lakini huku real life unajua ukipitia hizi vitu, poleni, poleni na inaweza kuwa nawachanganya, lakini mnaelewa kitu nasema. Ukitokea daily huku unagundua kuna siku hupati kitu na kuna siku unapata.
Kuna siku unaenda unapata tu matusi mtu. Unatusiwa vibaya. Alafu kuna day una win, bro. Unakuwa na winning streak ingine fit. Ya like umeenda kama 7 days straight una win tu. 7 days hata ni kidogo. Kuna watu wanaenda years winning, winning, winning. But pia unafaa ujue kuna time ya losses. So wins and losses. Hizo ni vitu kufunzwa. Hata mzazi wako, wengi wetu wazazi wetu hawakutufunza wins and losses. So unafaa ushukuru sana umepata mzazi mwenye anakuambia. Mimi hata naweza kuwa ni mzazi wako hapo nakwambia, you're supposed to be very thankful for me coming out here on YouTube. Hata si kwa YouTube, bro. Yani nimetokea tu nimejitoa mhanga. Nimevolunteer niwaambie kuwa kuna hii na hii na hii kwa life. Sijapitia vitu mingi sana hivyo mbaya mbaya, lakini vile vitu ndogo ndogo hapa na pale nimepitia, nazi expose, nazi express. So kuanzia sahii kuendelea tusikuwe na days off. Na sijasema ati hatuwezi rest, tunaweza rest ndio, lakini hata hiyo resting una calculate pia, unakaa chini unasema okay, nimerest leo, nitafanya nini na nini hapa hapa around me, nitaosha nyumba. Si ile unakaa tu nyumba ni chafu, mtu wangu umedoze. That's why I'm saying, nikisema no days off, I'm meaning everything all around. Yaani usilalishe. The only time that you are taking an off ni time umedoze. Unajua ukilala huwa hujisikii, hujui. Ni kama uko kwa God. So kwa ufupi, siku ya kupumzika ni mbinguni. Hiyo time tutakuwa tunapewa mwili mpya, huko ndo tutakuwa tumepumzika. Because huku duniani ukijaribu kupumzika, na uko strong. Uko strong na unajaribu kupumzika, unaumia. Because vitu mingi sana zinakupita, bro. Unaona? Hata mimi kwenye niko hapa sasa hii, natamani ningeanza mapema, but unajua kama nilivyosema, kila time iko na stage yake. Kila stage, yani kila time na wakati wake. Oh, we. Okay, kila stage, life ni stages, mtu wangu. Unanipata? Sasa kuna time nilikuwa niko in space tu. Between 18 to 23 I was just in space. Hiyo time nilikuwa chuo, nilikuwa nafanya vitu za upuzi upuzi. But the moment nilitoka huko nikakuja huku real life, now I'm trying to catch up, bro. Vitu mingi sana zimenipita. That's why I'm telling you, wewe whoever is watching, bro, anza saa hii, bro. Start now, bro. Fanya hizo vitu zote zenye unataka kufanya, fanya saa hii. Fanya saa hii, jaribu, jaribu. Na usikae siku moja ukashika tamaa ukasema, oh, it's hard. It is okay, but usishinde at the whole day. See, because there is nothing wrong. Listen, hata Bible inasema there is nothing you're going to gain if you worry. Because hey, ukuworry mazee haikusaidii na kitu. Sasa utaworry, unazidi kuzeeka, unazidi kuchapa, umepatwa na stress hizi zote. Unaona una worry nini? Inabidi tu unajikaza, mtu wangu. So with that being said, nisishinde nikiwaweka hapa sana, mtu wangu. Let me get back into my business. So no days off as fast from now, bro. We have to keep going. You have to keep looking. You have to keep searching, bro. For real.